Baraza la Kitaifa la Vijana limezindua tovuti ya usajili wa wapiga kura kuelekea uchaguzi wa baraza hilo unaotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 9 hadi 30 Oktoba 2026. Tovuti hiyo imezinduliwa wakati wa mkutano wa mashauriano wa vijana jijini Nairobi, serikali ikiwahinmiza vijana kujisajili kupiga kura na kujitokeza kuwa na kuwania nafasi za uongozi. Katibu katika idara ya masuala ya vijana, Fikirini Jacobs, ameweka wazi kuwa ushiriki mkubwa wa vijana katika uongozi utawapa fursa ya kuchangia katika sera zinazowahusu.
The portal that young people can use to register themselves as voters is elections.nyckenya.go.ke. Elections.nyckenya.go.ke. That is what they can use. It is a system by the NYC, very safe, built.
So concerning this particular journey, as county governments, we have agreed through the Council of Governors, who are our bosses, that we are going to journey together to ensure that at least the National Youth Council will have to have a very fair, free, verifiable election. And we as a county government, we are going to play a very serious role in ensuring that, because we are the ones who are with these guys at the lowest level. So we are going to ensure that we bring them on board.